E bwana, nadhani sote tunaikumbuka ile interview ambayo juzi Diamond Platnumz aliweza kuifanya pale Wasafi Media, akazungumza mambo mengi sana, au sio? Ya, sasa leo Mwijaku ameweza kufunguka moja kati ya kitu ambacho Diamond hiyo juzi aliweza kuzungumza kwenye hiyo interview ambayo alifanyia pale Wasafi Media. Ni issue nzima ambayo aliweza kuzungumza kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kwamba Zari baada ya kuona ile posti kwamba Diamond anataka kusaidia watu 500 kuwalipia kodi, yani familia 500 kuzilipia kodi ambazo ziko katika hali ngumu katika kipindi hiki kigumu cha corona. So Zarina Hassan Zari Boss Lady aliweza kufunguka kwamba hivi Diamond ni mtu wa aina gani? Yaani mtu ambaye hajui watoto wake wanalala vipi, wanakula nini, wamelipiwa kodi ya nyumba au hawajalipiwa, kodi ya nini ile tunaita bima ya afya wamelipia au bado, ada ya shule wamelipiwa au bado, hajui hilo, alafu anataka kuonekana ni mwema kwenye jamii. So Zarina Hassan Zari Boss Lady akaonekana kama hajapendezeshwa na kitendo cha Diamond kutaka kuonekana mwema kwenye jamii yake wakati watoto wake mwenyewe ameshindwa kuwatunza, au sio? Kwa hiyo mwanadada Zarina Hassan akaonekana kufunguka hayo. Sasa kwenye ile interview ambayo Diamond aliweza kuifanya pale Wasafi Media, aliweza kufunguka kwamba kuhusiana na hiyo issue ambayo Zari aliweza kufunguka juu ya watoto wake Diamond kutowajali, kwamba tayari ameshaisolve na ameshazungumza na Zarina Hassan Zari Boss Lady na kila kitu kiko poa, au sio? Ya, akaweza kusema kwamba nimezungumza na Zari na nimetoa yangu ya moyoni na yeye ametoa yake ya moyoni na kila mtu tulifikia katika maelewano ambayo ni sawa kabisa, na akadai kwamba baada ya corona kuisha yeye ataondoka kutoka hapa nchini Tanzania na kwenda huko South Africa kwenda kuwapa hai watoto. Unaona eh? Kwamba inavyoonekana ni kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady alipigiwa simu na Diamond, I don't know, maybe through WhatsApp, maybe through Instagram, sijui ni wapi, lakini walichat, au sio? Ya, walizungumza na kila mmoja akaonekana kumwelewa mwenzake. Sasa Diamond baada ya kuongea vile, Mwijaku leo ameweza kufunguka kwenye moja kati ya interview ambayo ameweza kuifanya. Kwanza ameanza kwa kumtetea mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kwamba yupo sawa kabisa kuzungumza kwenye jamii kwamba Diamond ni mtu wa aina gani ambaye hajali familia yake, hajali watoto wake, alafu anataka kuonekana mwema mbele za watu. Akisema kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady yupo sawa kabisa. So unajua tena Mwijaku waga ni mshauri wa mahusiano, au sio? Kwao anajua kila kitu ambacho anakifanya mwanamke, anajua hiki ni kibaya, anajua hiki ni kizuri. So yeye kama mshauri wa Instagram au mshauri wa mahusiano amesema kwamba kitendo ambacho alikifanya Zarina Hassan Zari Boss Lady kwanza yupo right, lakini pia akasema kwamba Diamond kuzungumza na watoto wake tu haitoshi. Diamond kuzungumza na watoto wake tu haitoshi. Unajua kitu ambacho Diamond kaweza kukifanya ni kikubwa sana, kutoa misaada kwenye familia 500 kuzilipia kodi si kitoto, si jambo la kitoto jamani, si jambo la kizembe. Sasa Mwijaku ameweza kumpongeza, lakini akasema kwamba kuzungumza na watoto wake tu maybe kwa kutumia simu yake ya mkononi si kitu kabisa, inatakiwa akae karibu na watoto wake, akisema kwamba hata mali ambazo anazo kama vile ambavyo ametuonesha hoteli kali ya kifahari ambayo ameitenga kuwa karantini, anadai kwamba hizo mali ni zake sawa, kazitafuta kwa jasho lake sawa, lakini akae akijua kwamba leo yupo kesho hayupo. So siku ambayo Mungu atamchukua watoto wake huku nyuma, inabidi awe tayari ameshawaandalia mazingira mazuri, kwamba anajua kabisa kwamba Nillan ana nini, Tiffah ana nini, Dylan ana nini, Nasibu Junior ana nini, au sio? Ya, si kwamba labda tu anakuwa nazo mwenyewe na nini, lazima akumbuke kwamba ana watoto, au sio? Ya, ni kitu ambacho Mwijaku nimeweza kumkubali sana kwamba muda mwingine waga na pointi. Unajua zile watu waga wanasema kwamba Mwijaku bwana eti anaongeaga pumba tu, lakini leo Mwijaku wamemsifia kwamba waga ana pointi. Ameweza kusema kwamba lazima andae mazingira ya kesho ya watoto. Lakini kitu kikubwa ambacho pia akazungumza ni kwamba Diamond anatakiwa akae karibu na watoto wake, yaani kuongea na watoto kwenye simu sio kitu. Anadai kwamba kuna vitu ambavyo mtoto anatakiwa kuviona kwa mama na baba, kama vile ambavyo mama na baba wanatoka out, baba anamshika mkono mama, Anadai kwamba ile ni afya kwa mtoto. Maybe baba anatoka kazini, ana jasho kali linanuka, anadai kwamba mtoto akisikia lile jasho ni afya kwake. Anajua baba anapigana, baba anahangaika kwa ajili yangu. So anadai kwamba kuongea nao kupitia simu sio kitu kabisa, inabidi awe nao karibu, awape maadili ya baba. Kama baba anatakiwa afanye nini kwa watoto, au sio? Ya watoto wafate hiki, wasifate hiki na hiki na vitu kama vile. Akazungumza kwamba Diamond bwana, kuchezea wanawake sio issue. Unajua zile kwamba alianza kwa Wema, akaja kwa Zari, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch, mara wakina Officialini, mara Penny, mara wakina nani, wote hao, lakini anadai kwamba sio issue kabisa. Kumbuke kwamba na yeye pia ana mtoto wa kike ambaye ni Princess Tiffah, au sio? Mwijaku anasema kwamba Diamond, kumbuka bwana kwamba na wewe una mtoto wa kike ambaye ni Princess Tiffah, anakuwa watu wapo wengi sana ambao wanamwangalia. Unajua sometimes pia watu wanaweza wakafanya tu, yani ili mradi kukukomoa, au sio? Ya mtu anaenda kwa mtoto wako anavunga, yupo serious, yupo serious kabisa kwa ajili ya mahusiano na nini, lakini kumbe tu anataka kumkomoa baba mtoto kwa vile vitendo ambavyo alikuwa anavifanya kwa nyuma. So anadai kwamba Diamond awe makini sana kwa sababu ana mtoto wake ambaye ni Princess Tiffah na anakuwa na watu wapo wengi sana ambao kwa namna moja au nyingine tunasema wanamsubiria, au sio? Kwa hiyo akaweza kusema kwamba anatakiwa Diamond kuwa nao karibu watoto wote, yani mtoto wa Tanasha ambaye ni Nasibu Junior, mtoto wa Zari ambaye ni Prince Tiffah pamoja na Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, vile vile mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, au sio? Na sio tu kuongea nao kwenye simu, kutoa matumizi na nini, si kitu kabisa. Wanatakiwa wawe close physically, waweze kuonana na baba, au sio? Ya kitu kama hicho hapo hivyo. Of course ni kitu kizuri sana baba na mtoto kuweza kuonana, kubadilishana mawazo ya hapa na pale na nini, baba kuwajenga watoto na vitu kama vile. Kikubwa ambacho pia ameweza kuzungumzia, nadhani kila kitu nimeshakuelezea kwenye video zilizopita. Kama wewe kweli ni mwanafamilia wa Together Online, nimesha kukuambia kwamba amezungumza pia kuhusiana na issue ya nani huyu Juma Lokole, amezungumza kuhusiana na issue ya Jonijo, amezungumza kuhusiana na issue ya Liliomi, amezungumza kuhusiana na issue ya baba yake Diamond kwamba Diamond Platnumz anatakiwa mkumbuke baba yake na vitu kama vile kadha kadha. Wewe kama ni mwanafamilia Together Online, basi usipite bila kucomment hapo chini na kubonyeza alama ya like ili uwe ni moja kati ya watu ambao wanatoa support kwa Together, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.